Mwanangu wa dawa, karibu kwa Dr. Taz Genius. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja. Mtoto wangu, mwanangu wa dawa, mjukuu wangu, najua huwa unasumbuliwa na chango, unasumbuliwa na tumbo katika period. Sasa kitu ambacho hujui, huu mti kwenu mnaita majina mengi, mwingine mzigwa, mwingine nini, lakini mwanangu, hii ni dawa ambayo ukiwa kama Mtanzania mwenye mila ya Kiafrika, hii ni dawa nzuri sana, inatakiwa huu mti kwako uwe nao. Huu dawa, cha kwanza, penda kuwablendia watoto wako hata kama waumwi. Unachanganya tangawizi kidogo, unawapa wanakunywa kijiko hata na asali. Cha kwanza, faida yake inasaidia kuondoa minyoo wote wa tumbo, lakini pia inasaidia kuondoa bakteria wowote. Yaani nikisema minyoo ndio hao bakteria ambao huwa mara nyingi wakizidi huwa wananyemvua nyemvua. Nadhani unanielewa mwanangu. Lakini pia wale mama zetu ambao periodi zao huwa zinakuwa hazieleweki, unakuta kwenye wakitaka kuingia katika siku zao wanatoa madonge madonge ambayo ni kama damu, lakini yanakuwa mazito mazito. Hii dawa ni nzuri, usipate tabu. Wewe twanga twanga, kamua maji yake kunywa asubuhi au jioni, mara moja tu kwa siku. Ndani ya siku 5 njoo niambie babu asante. Lakini pia hili uweze kupata zaidi faida nyingine ambayo nitaielezea, ingia kwenye chaneli yangu YouTube, subscribe G24 Taz Genius TV, ingia YouTube, ninaendelea kuifundisha. Lakini pia hii dawa kazi yake nyingine kubwa kwa wale wakina baba na wale wakina mama, hii huwa inazibua mirija yote. Yaani kama una mirija imeziba, una uvimbe, hii huwa inazibua. Lakini pia kubwa zaidi, hii dawa ni nzuri sana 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 kwa watu ambao wana matatizo ya koo. Yaani wewe ukila kitu au umekula kitu ukasikia kama kinakwama, hii ni dawa nzuri sana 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 sana. Hata kama umekula kitu lakini unasikia tumbo linavuruga, tumbo linakuwa linakatakata, hii ni dawa nzuri sana. Lakini bila kusahau dawa hii vile vile unaweza kuitumia kwa mtoto, yani kwa mtoto ambaye huwa analia usiku. Unajua sometime wazazi wanashindwa kuelewa. Mtoto unakuta usiku anapiga sana kelele, unajiuliza kwa nini anapiga kelele? Sasa kelele, tumbo huwa linamkata manjano. Hii ni dawa nzuri. Hii dawa unapokuwa unaikata iponde ponde, iponde ponde tu, sio lazima uichemshe. Yale maji maji yake, emu jitahidi uwe unampa mtoto anakunywa, mtoto wako atakuwa na afya nzuri, lakini itasaidia. Leo ni baadhi ya maradhi nimefundisha kuhusu hii dawa, lakini mimi nitaendelea kukufundisha na utaendelea kupona. Imeji unakunywa madonge ambayo wewe unaenda kuua figo, na imeji una mti kama huu, yani hata kama tumbo limesumbua kidogo, ukikata kidogo, kenda ukiponda ponda, unatia vimaji, unakamua, unakunywa, tumbo linaisha hapo hapo. Hii ni dawa nzuri sana. Hemu iangalie na uizumu. Hemu waletee izumu. Huu mti utakushinda. Huu mti utasema dokta, sijauona vizuri. Huu mti kweli. Mna majina yenu, mwingine anaitwa Mzigwa, mwingine Mzigwende, mwingine Mkoda, mwingine Mkalanju, mwingine Mtumbondeba. Sasa mimi sijui kwenu mnahitaji, ila mimi najua kukufundisha upone.